Sasa hivi unamlaumu nini kwamba ameiacha Simba kaenda Yanga? Kama Chama alifanya hivyo, kama Mohamed Hussein alifanya hivyo, kama Jonas Mkude alifanya hivyo. Kwa hiyo leo hii tunalaumu uongozi kwenye makosa ya usajili na nini, lakini wamekuwa wakifanya hivi kila mara. Umeona, wanaua thamani ya klabu yao kwa kuruhusu wachezaji wao wakubwa, wachezaji wao wa muhimu wanaenda. Tena msemaji anakuja tu kirahisi anasema tumemruhusu yule mchezaji kazeeka, anaenda kula pensheni Yanga. Au kama anakwenda kula pensheni wakati madhara yake ndo tunakuja kuyaona kesho. Kuna Anicet Oura pale, kuna Libasse Gueye pale, itakuwa nao ni rahisi hivyo hivyo kama ambavyo ameondoka Selemani kujiunga Yanga, nao itakuwa ndo hivyo hivyo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni hawa viongozi wa klabu ya Simba wajitathmini. Kuna hoja uwaga inaibuka kwamba viongozi wa Simba wazee wamekaa muda mrefu kwenye klabu. Mimi ishu ya mtu kuwa mzee sina tatizo nayo, kwa sababu uongozi sio umri. Uongozi ni wewe nini unacho kwenye akili yako. Uongozi ni namna gani ambavyo wewe uko updated na maendeleo ya mpira na kipi ambacho kinatakiwa kufanyika kwa wakati huo. Kwa hiyo wanatakiwa kujitathmini sana, na hii inatakiwa kwanza, yani wavurugane, wapasuane hawa. Wakishavurugana sawa, ngoja kuna watu wengine wameshanyakua hapa.
Piga simu. Piga simu. Piga simu, watu wameshanyakua pesa. Sasa hii ni exclusive nzito ndugu zangu.
Mnyakue jamani.
Kuna mwandishi mmoja
Eh.
anaitwa Mai, mnamfahamu?
Nani?
Mai. Umbea sana udaku udaku.
Ah, hapo nimemfahamu.
Mai Martha Jesse. Namjua, mimi simjue huyo.
Hii story inabidi nitoe kwa mfumo wa Mai. Saluti kwako. Piga simu afu ndo nitoe story ya mchezaji alivyoondoka Simba akatua Yanga.
Mai Martha Jesse.
Ameondoka lini? Saa ngapi? Alikuwa wapi? Hapa kwenye bao la asubuhi.
Mai Martha bwana akiwa anamsema Haji Manara.
Nachoka ndugu zangu.
Halo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, heri.
Salama bwana, hali nasemaje?
Salama kabisa. Unaongea na Nashon Mwambande kutoka Bao la Asubuhi Bongo FM.
Ndio,
Bana, umecheza Cheza Pesa mara ngapi?
mara mbili.
Uko sehemu gani tajiri? Mbona umekaa kwa utulivu mkubwa sana?
Nipo maeneo ya Newala.
Newala Lindi huko. Newala ni Mtwara? Newala Mtwara ya. Sasa bana, nikwambie tu wewe umenyakua bonus ya shilingi 100,000 ukiwa na wenzako 99.
Ila kuna sehemu hapo iko hapa.
Haya, asante sana.
Unawaambia nini sasa ambao wanakusikiliza sasa hivi? Kwa sababu leo tunatembeza unyakuo tu, tunamwaga mzigo leo.
Waendelee kucheza pesa na kusikiliza Bao la Asubuhi.
Sawa.
Sawa, umetisha sana ndugu yangu. Kula maisha hapo Newala.
Haina shida.
Haya.
Jackpot inayofuata ni shilingi 500,000 na inaitwa Unyakuo Jackpot. Bwana, kumbe sikuwa nyuma ya muda nilivyosema ili neno unyakuo. Kumbe uliofanyika ni unyakuo. Sasa wewe msikilizaji na mtazamaji wa YouTube, ukitaka kupata pesa hii, nenda kwenye simu yako, kwenye menu yako ya malipo, kalipe bili, weka namba ya kampuni ambayo ni 321111. Kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo, kiasi ni shilingi 1000, namba yako ya siri kuruhusu muamala kutoka.
Wewe nawe itabidi tukulaumu wewe.
Kwa nini?
Siku tatu zilizopita uliandika Selemani Mwalimu deal done. Simba ukaweka na tiki.
Sasa mimi nahusika.
Kwa mujibu wa Simba.
Lakini mimi niliyaona.
Kwani nikuulize kitu? Kwani mfano baada ya Simba Day, mimi ningeposti Selemani to Simba confirmed ningekosea?
Hebu ngoja niwape story kwanza.
Si klabu imemtambulisha?
Hujakosea. Mimi narudi hapa.
Kwa klabu imekuingiza chaka. Unatakiwa uilaumu klabu wewe.
Sasa mimi naomba niwape story ilivyotokea kwa sababu unyakuo umefanyika jana.
Aya.
Inasemekana ndugu zangu, Selemani Mwalimu ameondoka Simba jana usiku, amefanya mazoezi, ameenda Zanzibar na Simba. Inasemekana hivyo.
Wewe.
Kafika kafanya mazoezi na Simba. Mnanielewa sijui? Kamaliza mazoezi kaenda kula chakula na Simba, chakula cha usiku na wachezaji wenzake jana hiyo.
Jana hiyo.
Katoka pale saa 6 za usiku, inasemekana hivyo.
Sasa
Inasemekana hivyo. Kafika Dar es Salaam saa 8, kapiga picha kwa wananchi Yanga Afrika Jangwani na rais wa klabu ya Simba, inasemekana hivyo. Na asubuhi hii safari anaenda tena huko huko visiwani Zanzibar. Baada ya Yanga kupost, unaambiwa huko sasa wanamtafuta mchezaji kwenye chumba alichokuwa analala.
Ha. Walijua huko kambini.
Sasa si wamekula naye chakula cha usiku wewe?
mpaka chakula cha usiku yani kala na timu.
Wamefanya mazoezi na timu akiwa tena kocha alikuwa ameshasema kabisa huyu kwenye plani ya dabi yupo.
Maskini.
Inasemekana hivyo.
Kwa kule Wydad mnunuzi nani sasa?
Hizi ni habari.
Wydad hawacheki na wowote.
Yanga wameshalipa.
Wao wanaangalia mzigo tu.
Kwa sababu unajua Wydad ingekuwa uongo angeshaandika hapo ujue.
Wameshalipa.
Yaani
Yaani mpaka wakatoa mguu huku, wakaenda na ndege, wakamchukua mchezaji usiku wa manane, wakaja naye hapa, akasaini pale Jangwani. Wameshalipa. Inasemekana hivyo ndivyo ambavyo mchezaji Selemani Mwalimu amenyakuliwa kutoka Msimbazi.
sasa nachojiuliza alitokaje Wydad kuja mpaka Bongo alafu anakuja Simba?
Bana.
Malizia na ile ya maili sasa, hapa ndo unaweka hivyo. Mambo kwa ushahidi.
Kaka akiwa anamsema Haji Manara, kaka yangu, anamuogopa sijui sijui nini.
Ndo namna yake kutangaza.
Ndo namba yake, kaka yangu Haji Manara.
Mimi nikasemaga mimi utangazaji huu. Turudi kwenye hili hapa la Selemani Mwalimu. Hali kama hii inatokea kwa club, kujitathmini kunapaswa kuwa kwa aina gani Chisa?
Hapana cha kujitathmini bwana, walioko madarakani they have to move. Yaani haiwezekani every day ni nyinyi.
Wawajibike, yani ujiwajibishe mwenyewe.
Nakupa mfano, Mkude aliondoka Simba akaenda Yanga akaperform, japo hakushaini kihivyo, lakini alikuwa na mchango wake kwenye mafanikio ya Yanga ule msimu wanawafunga Simba goli 5 kama mnakumbuka. Ule msimu wa goli 5 Mkude alikuwa yuko Yanga Afrika. Na baada ya msimu ule nafikiri msimu uliofuata ndo Shaba, baada ya msimu ule mmoja wa pili yake Shaba kaondoka kaja Yanga. Kaenda Yanga, Shabalala kashinda ubingwa wa ligi. Si umenipata? Yaani wewe kwa nini wachezaji wote wanaondoka kwako, wakienda kwa jirani wanafanikiwa? Sasa shida nani hapo? Shida wewe, shida kwa jirani, shida ni wewe. Yaani aina wachezaji unaoleta, basi aibu, yani ujue ndo haya mambo aibu utaona wewe ndo haya sasa.
Na kwa nini mchezaji atoke kambini? Nyinyi mlikuwa wapi?
Sasa kama mjampa mzigo mnategemea nini?
Mjampa mzigo.
Kwa sababu mchezaji anaenda kuniambia amepewa hela amechukua mara mbili. Hapana, mchezaji hajachukua mara mbili hela. Angefanya hivyo angekuwa kashaondoka. Lakini
Na mambo ya mdomoni, kwa nini msajili wa mdomoni?
Simba, nisikize mimi nakwambia. Simba wafanye usajili wa viongozi kwanza kabla ya kwenda usajili wa wachezaji. Yaani kama wanataka timu yao ibadilike irudi tena kwenye Simba ile imara, hawa viongozi wawapishe kwanza mashabiki. Na mimi wala siwachukii kwa sababu sikutani nao popote, sigombani nao chochote. Kwa hiyo wao wenyewe wajione tu kwamba hapa walipofika imeshaisha. Waje watu wengine. Tanzania hapa kuna watu wengi wenye akili wanaweza kuongoza timu. Wao washukuriwe, wao washukuriwe kwamba jamani, mmefanya kazi nzuri kwa miaka yote, tupisheni.
Kama wameshindwa kukaa chini kukaa kuyamaliza. Chisano. Umetoka nayo mbali Chisano.
Hapana, yani unajua kuna mambo kama haya yanaangusha ukubwa wa timu.
Chisano.
Chukulia mfano kocha Steve Barker anawachukuliaje viongozi?
Wamefanya mengi wale viongozi.
Wewe ukiwa kama mchezaji unawachukuliaje wa viongozi?
Yeah.
Lazima
Image ya.
Image ya club, imani.
imani kwanza, imani kwa watu wa ndani kama wachezaji, imani kwa viongozi imeondoka. Ndio maana nakwambia kuelekea mechi ya dabi, viongozi wala wasionyeshe sura zao kwa wachezaji kwenda kuwapa hamasa. Wamwache kocha na timu yake, wajiandae kwa ajili ya mechi. Wao kuonekana pale itaonekana usamjo tu. Wao kama waliweza kuwa na mpasuko wa ndani wa viongozi wenyewe kwa wenyewe. Alafu wewe amini, ukitaka kuamini hivi vitu sio sinema. So alisema ile ilikuwa ni kiki. Kwa hiyo na hii ni kiki. Kwa sababu vitu vimetokea wiki baada ya wiki. Kama mnakumbuka. Juma, ukiacha wiki ya Simba Day, wiki ile ya nyuma hapo ndio ilitokea huo mkasa wa bodi ya wakurugenzi na mwenyekiti wa klabu palitofautiana. Leo hii imepita tu wiki moja, limekuja ile Selemani Mwalimu. Wewe unafikiri kuna uzima humo ndani? Mimi naona Simba kuna shida. Na ndio maana nasema kwa nafasi ya Mohamed, kwa sababu yeye ndo anayesema anatoa hela za usajili ili abakishe image yake iwe nzuri kwa wanachama mashabiki wa Simba, anatakiwa kupitisha fagio la chuma pale Simba, kuanzia kwenye eneo la uwekezaji ambako yeye anawekeza kwenye bodi ya wakurugenzi, kwa sababu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndio mwenyekiti wa kamati ya usajili. Yaani sisi hatuna mtu mwingine wa kumlaumu kwenye hili la Selemani Mwalimu kwa Simba isipokuwa kamati yao ya usajili ambayo ndani yake ina mwenyekiti wa Simba, ina mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba. Kwa kwangu mimi nafikiri vitu vinashangaza na vinastaajabisha mtu ambaye mnamuita na mimi naanza sasa hivi kujiita msela fresh.
Kama ndo wasela wana akili hivyo wanawapindua wazee. Basi na mimi nitakuwa msela, maana engineer ashamuita msela. Msela ana akili kumbe kuwazidi.
Na kuja kuunganisha haya na dabi ya Kariakoo afu mtachambua. Mecha niwaite mashabiki na wasikilizaji wa Bao la Asubuhi ambao wanaenda Zanzibar, kama ulikuwa una mpango kichwani huko Selemani, wewe futa tu. Niwaambie jana, sikilizeni nyimbo za Mbosso mtanielewa.
Hii ndio ile Selemani.
Hamkunielewa.
Sele. Mimi bwana cha kumalizia.
Malizia wakati huu nakumbusha kwamba sasa hivi bonus zinatoka ni shilingi 20,000 na 30,000 kwa sababu leo Mshua amechafukwa naye kama ambavyo amechafukwa mashabiki wa Simba na Young Africans. Kila mmoja amechafukwa kwa namna yake.
Bwana.
Nenda kwenye menu yako ya malipo kalipe bili, bonus inatoka ni 30,000 hivi sasa, lakini jackpot ambayo tunafunga nayo kipindi leo ni shilingi 500,000.
Selemani Mwalimu amewafundisha viongozi wa klabu ya Simba namna ya kuongoza mpira.
Kivipi?
Yani
Kwani hao mbona wametoka mbali na hii timu?
sasa ndo wanatakiwa kujua kwamba Selemani ni kama amewaamsha, amewakumbusha kuwa makini na kutekeleza majukumu yao au kazi zao pale ambapo kwa namna ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo Selemani Mwalimu anatumika kama mfano, anatumika kama kielelezo cha namna gani viongozi wa mpira wanatakiwa kuwa. Pale ambapo inatakiwa kufanyika umafia, anawafundisha viongozi wa mpira kufanya umafia kupitia kwa namna Selemani alivyotoka Simba na kwenda Yanga. Lakini pia Selemani Mwalimu anawafundisha viongozi wa Simba umuhimu wa kuwa na umoja, umuhimu wa kuwa wa kweli, umuhimu wa kuzungumza ukweli, umuhimu wa kufanya mambo kwa uhakika.
Wa kuzungumza.
Huyo ni Selemani Mwalimu. Lakini kitu kingine, Selemani Mwalimu ni mchezaji ambaye anawafundisha pia wachezaji wengi wa Kitanzania kwamba pale ambapo inahitaji kufanya maamuzi magumu basi unatakiwa kuyafanya. Na pia mpira ni karia ambayo inahitaji ni karia ya muda mfupi ambayo inahitaji wewe kupata fedha ambazo baada ya kustafu itabidi uzitumie na uendelee na maisha yako mengine. Anawafundisha wachezaji wa Kitanzania kwamba wasiweke mapenzi mbele, wasiweke pressure mbele, wa act professional. Yaani pale ambapo wewe mkataba unakutaka na klabu kama Wydad imesema bwana sisi tumekubaliana na Yanga, you supposed to go Young Africans, basi mchezaji unatakiwa kwenda. Kwa hiyo Selemani, ili swala liwe fundisho kwa viongozi wa Simba, viongozi wa Yanga na wachezaji wa Kitanzania. Mpira namna ambavyo ulivyo sasa hivi, mpira ni biashara, waache yale mambo yao ya kuendesha mpira tu kimazoea au mpira mnauendesha tu kwa sababu mnatakiwa kuwa pale.
Sawa sawa.
Hapana, mpira huko hivyo. Kwa hiyo Selemani nampa big up, lakini kitu ambacho kimenishangaza kidogo anaro nanilia.
Hamna, ndo mambo ya mpira. Mimi ni kuna
Anakuwa atakaona huruma kwenye maisha yake.
jana
If watu wamekuja na ofa nzuri, you take it bro. Kwa sababu hizi timu samani.
Yaani roho yake ni
ni juzi niliuliza swali hapa kwamba Tanzania ni kuhusu lile la Selemani Mwalimu. Tanzania kuna shida ya wazawa kufanyiwa vitu very professional. Unajua ili swala Selemani Mwalimu hakuhitaji hata pesa nyingi wala Wydad. Walihitaji kiasi cha pesa ambacho ni dola 120,000 ambazo Yanga wamelipa.
120,000
Yanga ikaweka 200 kamili. Mshahara ulikuwa milioni 15, signing fee milioni 160. Sisi tunaelewana? Na walifanya hivyo kwa wakati. Kitu ambacho nafikiri kilitakiwa ni hicho tu. Tena Simba wala haikuwa dola 120,000. Kama nakumbuka nilisema hapa Simba waliambiwa watoe dola 100,000. Kama nakumbuka dola 100,000.
Nakumbuka.
ambapo Yanga wamelipa dola 120,000.
120,000. Kwa walivyoenda klabu nyingine, unajua mambo ya mpira na mambo ya usajili. Kienda klabu nyingine lazima ipandishwe thamani kwa sababu inaamini kwamba
Kuna competition na uhitaji.
kuna competition na huyu mchezaji inaonekana yes anahitajika na sisi hapa ndo pa kupatia faida. Kwa hiyo wakapandisha dola 120,000. Kwa hiyo Yanga ikatoa ikalipa na signing fee ambayo ni
Ambapo dola 120,000 kama milioni 320 za Kitanzania.
sasa
Hela ndogo kabisa kwa klabu za Simba na Yanga. Hela ndogo mno.
kwenye ile bilioni 30 ya Chisano ndo alisema watoe bilioni ngapi? 5.
Bilioni 5.
Kwa hiyo hapo hata robo ya zile bilioni 5 pia Haijatumika. Tuje kwenye swali sasa. Wakati huu nawaambia watu zimebaki dakika 10 tu tukatoe jackpot ya shilingi 500,000 za Kitanzania. Nenda kwenye menyu yako ya malipo, kalipe bili, weka namba ya kampuni ambayo ni 321111. Hapo YouTube na pale Instagram Irene Kilango 09. Naona meseji zenu ni nyingi sana. Alafu kama kuna mtu unaona una makasiriko yako, usije kuyatoa kwenye bao la asubuhi. Tumia lugha nzuri tu kwa sababu tunakuona. Haya mambo wamefanya klabu yenu, sio sisi bao. Sasa
Kuna vitu vingi najiuliza. Viongozi wa Simba ni waigizaji? Unajua kuna vitu sielewi.
Unajua ile tamthilia na nili. I say sawa, nisije nikaipa mileage. Anyway, huu ni mpasuko ambao unakwenda kuwagharimu Simba kuelekea dabi ya Kariakoo.
Yes, na ndio maana Yanga they did it on purpose. Yanga unajua kuna wakati wanaidhoofisha Simba. Ndio kama huu usajili wa Selemani Mwalimu. Huu watu Yanga wameufanya ni kumdhoofisha Simba. Kwa sababu ukienda kuangalia Yanga technically wanaye Shalulile, wana yule Shehe Ture, wanaye Clement Mzize. Lakini unaangalia yani Yanga, kwani unafikiri bila Selemani Mwalimu isingekuwepo? Ingekuwepo na timu yao ingeendelea kupambania ubingwa, lakini wamemsajili Selemani Mwalimu. Kuna pande mbili, wao wanaboresha kikosi chao, lakini wakati huo huo wameidhoofisha Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi, huu ni aina ya usajili ambao Yanga wamepiga kote kote. Wamepiga kwenye usajili kwamba wanaboresha kikosi chao kwa kumtafuta mshambuliaji mzawa ambaye alifanya vizuri. Ukiwatafuta washambuliaji waliofanya vizuri msimu uliopita ni Karabaka, kuna huyu Selemani Mwalimu, nafikiri na mwingine ule at least na Paul Peter naye.
Peter.
Lakini ukizungumza mchezaji ambaye alikuwa anapata muda mchache na akapata namba nzuri kuliko Karabaka na Paul Peter ni huyu Selemani Mwalimu. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga kwenye usajili wamepata kwa sababu wamefanikiwa kuleta mchezaji ambaye msimu uliopita alikuwa na msimu mzuri angalau. Lakini jambo la pili wameidhoofisha Simba kwa sababu Simba walikuwa wanamhitaji Selemani Mwalimu. Yaani walikuwa wanamhitaji kweli kweli, na ndio maana uliona walimtambulisha mpaka siku ya Simba Day wakiamini watakuwa naye kwenye mipango yao ya 26 27. Lakini hichi kilichotokea Yanga wamewadhoofisha big time yani. Yanga ameshinda ndani, ameshinda na nje ya uwanja mpaka hivi sasa 1-0.
Kuona kocha anamweka mchezaji kwenye mazoezi, ametoka tu Morocco, ameweka kwenye mazoezi na anahitaji kocha, anahitaji mchezaji afanye mazoezi yale kweli kweli kwa ajili ya kujiandaa na dabi. Hii inaonyesha Simba hata ikitokea chochote kitu asimlaumu kocha, kwa sababu psychologically koje kwa nyinyi watu wa mpira?
Kisaikolojia kwanza inamvuruga kocha, inavuruga mipango yake. Kiufundi mipango, namna mbinu, probably alipanga Selemani aanze hii mechi. Na unajua vikosi sisi wa nje huwaga tunaviona saa moja kabla, lakini kiuhalisia mchezaji siku moja kabla au siku mbili kabla anakuwa anajua hii mechi inaanza au hii mechi inaanzia benchi. Kwa hiyo kama mechi ni tarehe 12, jana Selemani alikuwepo Zanzibar na timu, alikuwa anajua kwamba hii mechi inakwenda kuanza au nakwenda kuanzia benchi. Kwa hiyo kimbinu mwalimu tayari ishamuathiri. Kama alikuwa anajua atatoa dakika za Dumbia na Selemani Mwalimu kubadilishana, maana sasa hivi itabidi atafute mchezaji mwingine ambaye atakwenda kubadilishana na Selemani Mwalimu na ambaye atakuja kubadilishana na Dumbia. Lakini kila mtu ana uchezaji wake. Alafu Selemani Mwalimu dhidi ya Yanga amekuwa na kiwango kizuri. Ile mechi ya Zanzibar aliperform vizuri sana. Mechi zote mbili zile za Zanzibar, na kuna mechi moja aliwafunga, mechi ya Kombe la Muungano. Kwa hiyo kiufundi ina athari kubwa sana kwa mwalimu. Lakini kisaikolojia ili swala ni pigo kwa mwalimu, inashusha imani ya mwalimu kwa viongozi wake kwenye maandalizi. Mwalimu sasa hivi lazima tu atakuwa frustrated kwamba sasa inakuwaje, yani tunakwenda vipi, na hata kushusha morali ya wachezaji wengine. Tunaelekea kwenye dabi, tunakwenda kucheza na mechi ngumu dhidi ya mtani, alafu mchezaji mwenzetu kaondoka kwenye club. What is going on here? Yani mchezaji anaanza kufikiria sasa, kwa nini niko hapa? Mbona huyu mwenzangu yeye kaamua kuondoka zake, amekwenda kujiunga na wapinzani wetu. Kwa hiyo kisaikolojia ina athari kwa mwalimu na kwa wachezaji wote, lakini kimbinu inamuathiri zaidi mwalimu kwa sababu yeye ndo ambaye anapanga timu yake icheze vipi. Kwa hiyo ni kiukweli ina impact negative sana Kwa upande wa klabu ya Simba kuelekea dabi, lakini pia hata tu sasa kwa mazingira ya klabu, kwa sajili zinazokuja. Yaani kwa sajili zinazokuja pia leo hii Young Africans wakigonga hodi pale Simba wanamtaka Ansetiura au Libasegeye, akianza ku trace back akiona ni wachezaji wangapi wametoka Simba wakaenda Yanga, kiukweli inakuwa ni yeye rahisi kuanza kuwasikiliza, inakuwa ni rahisi kwake kuanza kuwasikiliza Yanga kwamba wamekuja na ofa gani na wanafanya vipi, kama anaenda ama haendi. Kwa hiyo ina athari kubwa sana kisaikolojia kwa wachezaji, kwa kocha na hata kwa watu wengine walioko kwenye benchi la ufundi.
Sawa, ni saa 2:42 kwa majira ya Afrika Mashariki. Kuna mtu ananinong'oneza hapa ndugu zangu. Anasema ili hili likamilike, Simba waweze kurudi kwenye nguvu yao, waweze kuchukua fedha wapeleke Azam FC, wapeleke, sio wazungumze na mchezaji, wapeleke Azam FC wapate mchezaji Faisal Salum Feitoto. Hakuna namna nyingine hili linaweza kuwa sawa bila hivyo. Inawezekana ndugu zangu.
Kwamba umepotea.
Poleni, nimepotelewa.
Simba kumpata Fei inawezekana kwa sababu viongozi wa klabu ya Azam wako willing kumuuza mchezaji. Yaani wao hawana shida. Hata leo hii timu yote ikatuma ofa ambayo wao wameiweka, wanamuuza mchezaji.
Ofa yenyewe bei gani? Azam hawana ofa, Azam wana release clause
Sasa ofa hapo.
Wana hii release clause,
ya mchezaji. Yaani wewe lipa tu pale kama unaweza.
Yes.
Ambapo release clause ni dola milioni 1.
2 nafikiri inafika kama 0.6. It's almost kama bilioni, wanaweza wakafika 3 mpaka 5.
Dola bilioni 3 za Kitanzania. Wanaweza wakalipa.
Nani yo?
Mimi naondoka.
Nani yo?
Simba.
Bao la asubuhi mimi kwa heri.
Yaani babu, yaani tukiwa wa kweli, Simba ili wampate Fei, labda Yusuf Bakhresa waone huruma Simba kwamba bwana mmepigika.
Kwamba tajiri hawezi tu kutoa hela.
She, nisikilize bwana.
Tena kwa hivi palipotokea hapa.
Kwa hii pressure iliyoko hii, tajiri akipewa pressure anatoa hela vizuri tu.
Kwa yaani mimi nitoe tena hela kwa watu ambao wamenipigisha shoti.
Ndio hapo sasa.
Sasa hivi si wana pressure?
Yaani tajiri na kumpa pressure yeye sasa hivi. Tajiri hawezi pressure.
Yaani unajua sasa hivi yeye.
Tena tajiri alikuwa mbele ya muda. Tajiri alijisafisha. Hapa sasa ndo namuelewa tajiri.
Yaani
Hapa ndo namuelewa tajiri.
Ya kusema kwamba mimi niko tayari.
kuna watu mimi nakwambia wanamfelisha Mohamed Simba. Mohamed anafanya kazi kubwa sana Simba.
Chisano.
Mimi licha ya ahadi ambazo anazitoa, lakini mimi naamini jamaa anatoa hela zake kwa ajili ya wachezaji. Ni vile tu kuna vitu naona Simba havijanyooka. Na ndio maana hata wakati mwingine nafikiri vinamrudisha nyuma Mohamed.
Ila sema naye tajiri.
Ila Simba yote ukiitazama kuna mushkil. Ndio maana mimi nasema mashabiki ama wanachama, cha kwanza wanapaswa kudimandi usajili wa viongozi kuliko wachezaji.
Sawa sawa. Dakika 2 zimesalia tukatoe jackpot ya unyakuo. Nilikwambia leo ni unyakuo jackpot na ni shilingi 500,000 ambayo unakwenda kuipata hapa ndani ya Bao la Asubuhi. Nenda kwenye menu yako malipo, fuata maelekezo kutoka kwa Nashon Mwambande, alafu tutarudi hapa ni kuonyeshe ni jinsi gani Simba wanaweza kufanya unyakuo pale pale visiwani Zanzibar.